Power.
Mr. Speaker, nashukuru kwa nafasi hii. Kwa majina ni Said Awadh Tito, Rais wa Bunge la Wananchi 045 kikao Kisii. Kwanza kabisa nataka nishukuru CEO wa San Siro Ceramics Kisii kwa kupatana na Bunge la Wananchi. Tuko live kwa San Siro TV. Tunasema shukurani kutoka kwa CEO wa San Siro mpaka cleaner, management yote ya San Siro. Kama Bunge la Wananchi Kisii tunarudisha shukurani zetu kwenyu na Mungu awabariki. Ya pili, Bunge la Wananchi Kisii hatujapewa pesa na politician yoyote. Mtu mwenye anapita kutuharibia jina, tumepewa pesa na politician, hatujapewa pesa na any politician. Kuja kwenye bunge, ongea views zao, sifu, kashifu ule una kashifu, lakini usipite town ukisema umepewa pesa, wewe ndio ulianza Bunge la Wananchi. Bunge la Wananchi wenye walianza wanajulikana, my friend, watch your mouth. Bwana Spika, nataka niingie kwa mada yangu ya leo. Mimi kama mwanachama wa PLP Party nikiongozwa na honorable wangu Bi Martha Karua, Iron Lady. Iron Lady, mama, tunakukaribisha Kisii. Karibu Kisii, karibu nyumbani. Kisii ni nyumbani. Wakazi wote wa Kisii, kwa uwezo ya Mungu, wiki ijayo, sijapata tarehe maalum, lakini wiki ijayo Kisii and Nyamira, Mama Karua atakuwa mgeni wetu wa heshima. Bunge power!
Power.
Mnasemaje? Mama akuja asikuje?
Tunashukuru sana, akuje.
Akuje.
Mama ako one term.
Akuje.
Mama Karua ako one term.
Akuje.
Ako one term wakiongana na mzee Matiang'i wetu.
Ndio hiyo tunataka. Ndio huyo.
Mandugu zangu, wanasemanga laana ya mzee inakuanga mbaya kushinda ya mama. Na Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu, asiyosikia la mkuu.
Uvunjika guu.
Vunjika guu.
Vunjika guu.
Kuna baba yetu alituongoza hapa Kisii County miaka 10, Mzee James Ongwae Omariba alituonya akatuambia gaki abana ba minto bonyira ngochore ga bosongo. Mzee, tumeenda kwa boma Marani, tumekutafuta tukakukosa, lakini tulipata mama. Mama akatukaribisha akatupatia paka uji tukakunywa. Tena tukafunga safari kwa mji juu, tena tukapata mama akatupatia chai tukakunywa. Mzee, uko wapi tukuombe msamaha? Ama wakazi wa Kisii mnasemaje?
Hivyo
Wakazi wa Kisii mnasemaje?
Nivo.
tunasema huyu
Akuja tuone,
Eh?
mama aendelee kuishi.
Eh?
akuja tuone, nasema akuja tuone.
Mami, unasemaje?
Ongwae mwenyewe.
Tumuombe msamaha
Msamaha kama tumekosa.
kama tulikosa. Unasemaje mami?
Nasema akuja.
Ongea, ongea, ambia mzee, ambia mzee kama tulikukosea Ongwae hapa town.
Mzee kuja, mzee kuja Ongwae. Naomba msamaha au kuje kwa hisani yako, ukuje tu.
Eh, eh, eh?
Tulikuwa tunakupenda
Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Honorable Ongwae, Kisii watu wako wanalia, kuja tu hata hapa Capital wasalimie, kama tulikukosea tuseme pole. Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Wacha nimkaribishe chairman.
Bwana chama. Zungumze pale.
wanaongelea niongee
Bunge power.
Power, power.
Bunge power. Karibu katika Bunge la Mwananchi kikao 045. Na vile Tito amesema, ndugu yangu, tunataka kushukuru sana San Siro Ceramics kwa kukuja kusupport Bunge la Mwananchi na kucover Bunge la Mwananchi la Kisii. Inaonyesha kwamba San Siro wanataka Kisii songe mbele kisiasa. Sasa mimi leo nataka kuongea mambo ya impeachment ya Rigathi Gachagua.
Ndio hiyo.
Kwanza nikianza kusema huyu Rigathi Gachagua alikuwa amesema President Ruto hajui siasa, yeye atafunza Ruto siasa. Sasa tunataka tumwambie uende ufunze Ruto siasa kutoka msituni, kwa sababu wewe sasa hakuna Mkenya anafaa kukufuata hata kidogo. Yes, kwa sababu mtu akishakuwa impeached inamaanisha hakuna kiti yote ya serikali huyo mtu anaweza kuwa nayo. Eh? Story ya Rigathi Gachagua tumemaliza, tumeizika katika kaburi la sahau.
Ikwisha.
Eh? Sasa mimi Unajua huyu President William Ruto is the only daring president. Eh? Yani alimpeach deputy president wa kutoka Mount Kenya. Eh? Ambapo Mount Kenya ndio wengi Kenya hii. Lakini Ruto ameimpeach deputy wao, akamfukuza kabisa, wakasikia vibaya, sasa amerudi kotini na amemfukuza zaidi. Eh? So huyu ndio the only guy who can manage Mount Kenya. Eh? Na sasa
Ulisikia? Ulisikia wapi?
huyo tu ndio jamaa bana anawezana na watu wa Mount Kenya bana.
Ulisikia wapi? Hakuna bana.
Eh? Hao watu unakumbuka hata walisumbua Raila Odinga sana.
Kasongo ni one time.
Eh?
Kasongo has failed.
Raila anajaribu kuwa rais. Eh, sawa. Raila anajaribu kuwa rais. Eh? Hawa wanaenda wanavote against him. Hmm? Saa hii sasa walikuwa wanalia Raila awasaidie. Raila akarudi akasema hapana, tuko kwa William Samoei Ruto. Eh? Na sasa huyo ndio rais sisi tunataka aendelee na kazi ile anafanya. Mimi niko two term siku zote, sisongi hata kidogo. Eh? Na hii serikali tunairudisha.
Ewe join one time bana. Two time hamuna nyota.
Ah, unajua shida moja ni sawa.
Hamuna nyota bana. Nyota.
Shida
Nyota hamuna. Mumefail.
moja iko na one term. One term unajua hawajakuja watupee agenda ile kitu wanataka kwenda kufanya pale mbele.
Wako karibu kuja, wako karibu.
Hawajatuambia hizi affordable housing William Ruto anajenga, wanataka kuzitoa walete nini? Hawajatuambia hizi stadiums William Ruto anajenga Kenya yote wanataka kuzitoa waweke nini?
Basi
Hawajatuambia hizi soko William Ruto anajenga Kenya wanatoa walete nini? Eh? So hii story yote ya Rigathi Gachagua hii ni ile ya yangu 10 yako 10. Uhuru Kenyatta hakuna vile atakubali mtu anaitwa Rigathi Gachagua atawale Mount Kenya na yeye yungali hai, eh? Hata 48 Laws of Power inasema law number 1, never outshine the master.
Mbona? Time. Never be a master.
So Rigathi Gachagua amejaribu kwa outshine Uhuru Kenyatta Mount Kenya, amejaribu kwa outshine William Ruto kwa presidency, eh? Lakini William Ruto ni nani? He took a bold move. Yani hata 48 Laws of Power bado inasema law number 28, Enter action with boldness. So William Ruto ali enter action with boldness, akafukuza Rigathi Gachagua, na sasa hiyo appeal ameweka anataka kupeleka pale mbele, eh? Ile 50 million alipewa, akijaribu kusonga huko appeal, eh? Hiyo 50 million boss anaenda sasa hata kunyang'anywa.
Yote. Sasa chairman.
Sasa ndio Ruto atumie ile law number 15, crush your enemy in totality.
In totality.
Yani crush your enemy totally, asiwahi inua kichwa.
Who told you?
Though sahi naona Rigathi amesema bado sasa yeye hataki kuwa president. Eh? Na hata angetaka angeweza kwa sababu ako impeach.
Rigathi tulishamtoa.
Sasa yeye amesema anataka kutafuta one single candidate ambaye atatoa William Ruto. Lakini nataka kuambia kutoa William Ruto bro ni kama kucheza na ama kukalia porcupine, yani yekerongo kuikaranzire kerongo kego kobeta kego kobeta ndugu.
Bana, that man has failed. That man has failed.
Bunge power, bunge power.
Bana, power. Power. Bwana chairman.
Endelea ndugu yangu.
Your president amefail.
Haya, endelea, wacha mami ongea alafu utaendelea.
Kama Wewe wacha niongee kwanza.
Sawa.
Bunge power, Power madhe.
Power.
Bunge power. Power.
Power.
Mimi nilikuwa naongea, president ataongelea haya mashule ya watoto wanachoma, na atakuja hajawahi kuongea. Mbona usiongee juu watoto wetu wanapotea? Na wakati mwingine sisi tulikuwa wakati yetu sisi hatukuwa tunachoma mashule, na hii mutation imetoka wapi? Yaani hii kuiga watoto wanachoma, ukisikia Sironga inachomwa, Kereri inachomwa, Kisii School inachomwa, all over in Kenya they are all banned.
Kisii School. National Schools.
Why?
The government has, the Ministry of Education has failed.
Wewe William Ruto, kaa chini uongeleze ama ulete hapo bunge wa watu ambayo wanaomba mapasta wote mabadili nini waombee nchi yetu juu tunachomeka, watoto wetu tunajitahidi tulipe school fees, alafu naitiwa maiti.
Wafanye maombi.
Sasa hiyo jibu hiyo wewe kitu ya kwanza vile nimeongea hapa bunge la mwananchi, tunakuhimiza hivi: wewe ita mabadili, ita mapasta waongee, wajue ni nini iko ama waombee hiyo kiini itoke Kenya, watoto wetu waende shule, waache wasome, Waache kuchoma mashule.
Jivu dust, man. So bad. Wasome.
Kweli.
Sisi tunalia sana wamama juu school fees tunatoa kidogo, tena unaambiwa enda enda tafuta shule, yani enda tafuta pesa. Wamechoma shule, tunatakiwa kubuild shule na tulikuwa tumejenga hiyo shule, ingawa umejenga. Hata juzi walichoma gari ya shule. Shule ilifanyia au nini? Wanachoma gari ya shule. Sasa wazazi ndio wanaenda kulipa hiyo gari. Kwa nini? Wewe Samuel Ruto, kaa chini uite mapadri hapo hapo nini hapo mahali unakaa State House, waombe nchi yetu hii kiini itoke.
Nakumbuka kupeleka Ebola huko State House.
Hapana, wepora, hapana. Aombe kwanza watoto hawa waache kuchoma shule, aite mapadri, aite mapasta, aite wote wote hapo kwake, ndio waombee nchi yetu, tuone vile itakuwa.
Kweli.
Watoto wamechoma, hata tunahangaika sasa. Tunalipa shule, tumelipa chakula huko shule, tena watoto wamekuja
Kula
Tena walishe.
tena
nyumbani tena.
Tena wawalishe tena.
tunawalisha hapa juu tulilipa kila kitu.
Hiyo pesa iende third term.
Iende hiyo pesa yenye wamekaa wiki 2 iende third term, msiitishe pesa school fees,
Nje. Iende third term. School fees. School fees.
Power.
waende wasilipe school fees.
Sawa.
Wewe ndio utaona chenye utafanya wewe.
Sawa, sawa.
Haya.
Power, power.
Asante.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mr. Speaker, thank you very much for this opportunity.
Welcome.
Hoja number one. Leo sitaki niongelee juu ya Ebola. Tunaomba Rais Ruto aheshimu maoni ya wananchi na sisi ndio wenye nchi wa nchi ya Kenya. Bunge power.
Power.
Tulikataa, hatutaki quarantine hapa Kenya ya wasungu. Bunge power.
Power.
Wasungu wako na kwao, wacha wakae na quarantine pale kwao, washughulike na Ebola ya kwao. Bunge power.
Power.
Kama Ebola itakuja Kenya hapa, na sisi ndio tunajenga quarantine za kwetu za kuchunga sisi wa Afrika.
Sisi
Bunge power.
tuko na miti.
Power.
Unajua, kwanza tuko na huzuni na tuko na hasira. Wasungu walitesa mababu zetu, wakawaua, wakawatesa, wengine wakawalemaza juu ya madharau.
Kweli. Tukawatandika.
Bunge power.
Power.
Yale madharau wasungu walikuwa nao wakati wa ukoloni, sasa hivi ndugu yangu, Kenya imechemuka na imechangamuka.
Wakachukua rasilimali.
Bunge power.
Power.
Hoja number one. Next week, Martha Karua is coming to Kisii County to launch his office of his party. Bunge power.
Power.
Martha Karua, karibu Kisii, tuko nyuma na wewe kwa sababu wewe pia ni wetu na tuko pamoja. So tunaomba nyinyi kama viongozi wa upinzani mukae vivyo hivyo, mukae ngangare, mukae pamoja. Kenya inawatamani sana. Bunge power.
Kenya ni home.
Kenya inawategemea nyinyi kwa sababu hatuoni mahali inaenda. Tulifikiria our Apple President Ruto alituambia bottom up, akasema mama mboga, akasema watu wa pikipiki, akasema masikini, lakini alipoingia ndani saa hii mafuta kama masikini, mama mboga, watu wanatumia koroboi kwa nyumba zao. Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Umepandisha mafuta taa, umepandisha mafuta yote, mama mboga atakula aje?
Chungu mzima.
Mtu wa pikipiki atakula aje?
Tunakula mboga bila mafuta.
So alitudanganya tukamweka huko, akaenda kutunyongea ndani. Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Hoja number 2, case ya impeachment ya Gachagua. Bunge power, bunge power. Ruto alitupa randa pamoja na mbao ndani ya mto Nile na ikaenda. Bunge power.
Power.
How comes you impeach mtu mwenye ako na kura, mwenye ako na numbers? Maana Kenya tunatambua numbers ndio kila kitu. Bunge power, bunge power.
Sasa sisi tunataka kazi. Power. Tunataka
Wakati Ruto alijitoa kwa ofisi ni wakati alifanya impeachment ya Gachagua, kwa sababu 2022 Ruto kulingana na hesabu za IEBC, sitaki kusema aliiba ama hakuiba, kulingana na hesabu ya IEBC alishinda kura 200 mbele ya Raila Amolo Odinga Teleti. Bunge power!
Power.
200,000, 200,000 mbele ya Raila Amolo Odinga. Bunge power!
Power.
So sasa hivi mlima umeteleza. Hapa huyu mzee anasema tunataka power, tunataka power.
Kumekuwa na landslide. Kumekuwa na
Yule sasa ana mbele wala nyuma, maana saa hii chama cha ODM kiko ndani ya ICU, maana saa hii kimekatwa katikati.
power imeenda.
Hawa wachelewi, hawa wachelewi. Bunge power.
Power.
Sasa hata Rift Valley yenyewe nimesikia wakisema one term. Huko mlima wanasema one term.
Nyanza,
Hapa Nyanza, kwanza Luo Nyanza kwa bahari huko wanasema one term.
Nyanza.
Sasa kama Kenya mzima inasema one term, kura Ruto hana Kenya.
Leo wamechanganyikiwa kidogo.
Bunge power.
Power.
Ningeomba wale wanaume tunategemea Kenya 2027 wakiongozwa na Fred Okengo Matiang'i, Mr.
Okay.
Kalonzo, Bwana Gachagua, akina Wetangula, Wetangula ni ovyo kabisa, by the way wameisha, akina Malala, akina Martha Karua, akina Eugene Wamalwa among others.
Bulldozer.
Wanaume ungana, wa Kenya wanataka tujue mumejipanga aje 2027 tuunde serikali mpya ndani ya nchi ya Kenya. Bunge power, bunge power kidogo, ndugu yangu tulia.
Power. Power. Sama, sama.
Wakati ni hakuna cha summary. Leo ni bunge, siku ya bunge. Bunge power, bunge power, bunge power.
Power. Power.
So ile kesi ya impeachment walidanganya Gachagua. By the way, Kenya iko na shida, mahakama yetu iko na shida.
Problem
Kwa sababu ya nini?
gani? Tueleze, tueleze.
Mimi nilifuatilia, mimi I personally nilifuatilia kesi ya impeachment ya na process mzima ya kuimpeach DP wa Kenya ambaye ni Rigathi Gachagua.
Ya yes.
Bunge power.
Power.
Wakati waliweka public participation, hata saa hii clip sipo. Bunge power, enda YouTube mtapata footage ya public participation.
Power.
Watu wengi walisema makanga akufe na nani na dereva akufe.
Na dereva.
How comes?
Dereva kama anakufa.
Haja gani mtuletee public participation, watu wapitise, alafu nyinyi hamfuati kulingana na wananchi wa. Sasa haja gani ya public participation? Bunge power.
Power.
Kuna upuzi mwingi tuliona pale.
Hata constitution pia we are not following the
Pia mnaharibu katiba kwa sababu mko kwa mamlaka, mtaki kufuata katiba.
yeah, very power.
Bunge power. Hoja ya mwisho,
Yeah.
uchomekaji wa shule Kenya. Bunge power.
Power.
Tumeona Kenya mzima, kila kona, kila mkoa, kila kaunti, shule zikichomeka. Bunge power.
Power.
Saa hii hata hapa Kisii ukiangalia unafikiria ni half term. Yaani mpaka imebidi shule wafunguliwe kwa sababu wanachoma shule. Bunge power.
Power.
Suluhisho la kuchoma shule lipo.
Lipi?
Nauliza, bunge power, bunge power.
Power. Sema.
Mbona sijaona any private high school ikichomeka? Bunge power.
Power.
Haya, wanasema kwa shule, shule imechomeka.
Starehe, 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 starehe.
Wanasema kwa nyamaza, ndugu yangu, wakati wako utafika utaongea.
Eh.
Wakati ni wangu, nipe nafasi niongee.
Sawa, zungumza.
Bunge power.
Power.
Wanasema ya kwamba eti shule zinachomeka. Mbona by the way kwa shule moto unapatikana jikoni? Hatujawahi sikia ya kwamba jikoni imeungua. Bunge power.
Power.
Hatujawahi sikia ofisi ya mwalimu imeungua. Bunge power.
Power.
Hatujawahi sikia choo ya shule imeungua. Bunge power.
Power.
Hatujawahi sikia hata kwa ofisi ya deputy principal imeungua. Mbona ni dorm peke yake? Bunge power. Baada ya CCTV footage kutoka ya Utumishi High School yenye iliungua, tuliona kweli ni watu wanachoma shule. Mbona shule ichomeke? Bunge power.
Power.
Sometimes mnaweza laumu walimu, mnaweza laumu wanafunzi, mnaweza laumu wazazi, lakini wacha niwaambie shida ya Kenya, tumechagua viongozi wako incompetence.
Wazazi, tuambie.
Bunge power, bunge power.
Wamedozi. Power. Wamedozi.
Hebu niambie, waziri wa elimu ndio rais wa education ndani ya Kenya. Bunge power.
Power.
Yeye mwenyewe hajielewi, yeye mwenyewe haelewi education ni kitu gani, kwa sababu sioni vile ako tunde. Bunge power.
Power.
Wakati mwanaume, mbona tunamwamini Matiang'i? Why tunaamini Matiang'i?
Tuambie.
Wakati alikuwa kwa education, ndugu yangu, Ujinga kama huu ulitendeka. Bunge power.
Power.
Shule zikachomwa, alisimama kitete kwanza akasema no transfer. Shule yako ikichomeka hakuna kutransfer, akakata transfer. Bunge power. Bunge power.
Power.
Number 2, akasema hakuna pesa ya serikali inaenda kujenga shule, so ikichomeka ni wazazi watoe pesa waende kujenga shule. Bunge power. Kila mzazi akakaa moto, wakaongea na watoto wao, uchomekaji wa mashule ikaisha. Bunge power. Bunge power. Sasa angalia, eti wanafikiria suluhisho ni kufunga shule. Unafungaje shule? Unafungaje shule eti unawapea wanafunzi waende nyumbani? Sometimes chagua viongozi wako in, wako competent. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Number 2, huenda ikawa Kenya yale maombi wanafanyanga eti national prayer. Bunge power.
Power.
Wana photocopy mahubiri, wana photocopy wahubiri wenyewe, wana photocopy na kututanganya.
Sadaka.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Tuko na wachungaji tunawaelewa, wanahubiri ukweli. Mbona wasiitwe wahubiri na wahubiri mambo ya Mungu, badala ya kuleta photocopy ya wahubiri wakuje kupembeleza na kusifu viongozi? Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Sometimes tukae na akili kama Wakenya, tusije kwa sababu wajinga ndio waliuawa. Thank you very much na Mungu awabariki.
Acha hiyo ongea.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kwa majina naitwa Evans Ogongo.
Evanso. Yes.
Evanso. Kwanza kabisa nashukuru San Siro kwa kusupport mambo na coverage. Tunawasalutia mbaya sana. Hoja yangu ya kwanza nilikuwa nataka kuzungumza ni ile nilikuwa nataka kusema yale walifanyia Rigathi Gachagua yatamrudia yule mwenye alifanya hivyo. Alihakikisha wamemtoa, lakini sisi bado Supreme Court iko, lazima tutaenda huko juu. Kitu yenye walikosea Rigathi Gachagua, hawakufuata yale mambo yanastahili kwa katiba. Kitu public participation hawakufanya ya kutosha. Walifanya huko ndani, huko parliament hivi, huko uchanja uchanja hivi, wakamaliza.
Kibetriga wash wash.
Hivyo wakafanya, wakapiga wash wash huko ndani, wakaenda Senate wakapiga wash wash. Sasa hiyo ndio wanakuja kutuambia wali participation wali nini. Na sasa wale jaji wa bench walichaguliwa wajaji watatu. Wale wanaitwa Philomena Mwilu ndiye alichagua. Ule mwanamke hakuchagua hao majaji vizuri, hao majaji walikuwa na maono yao chafu. Kwa hivyo tunataka kuomba Rigathi Gachagua na timu yake tuende huko mbele sasa. Hata kama inashindikana tuende Hague. Kwani ni nini? Sasa kama Kenya tunashindwa, hata uongozi inashindikana, judiciary inashindwa kutuongoza siku sasa tunaeli tuende hata Hague. Tuende East Africa kila mahali. Hiyo ndio peke yake tunaweza weza hii Kenya.
Riggy G ana magoti.
Juu Kenya watu wamekuwa wajuaji.
Kweli kweli.
Mambo kama hii ilikuwa mambo kidogo. Sasa kwa nini wanasema Rigathi Gachagua nani? Sasa Rigathi Gachagua alifanya nini? Alifanya nini? Kwa hivyo mimi hiyo yale yalifanyika jana mimi
Unakanusha.
naikanusha vibaya sana. Hayakuwa ya halali. Kwa hivyo naomba Rigathi Gachagua aende mbele na timu yake waende Supreme Court. Swali lingine nilikuwa nataka kuzungumzia ni ile nataka kuambia wanafunzi wetu bado wachani kuchoma mashule. Hii shule ni hii maisha mnaunda ni yenu.
Watoto.
Msichomeni hizi shule ziishe, na hizi ndio zinawasaidia at least mkuwe na akili kidogo ya kuja kuishi nayo hapa nje. Juu hakuna kazi Kenya. At least ukiwa na knowledge kidogo kwa CPU yako itakusaidia. Lakini sasa ikose wewe huna hata hujui hata kuongea na hata na mzungu hata kidogo hivi. Sitakukalia ngumu. So it's not good ati uchome shule you come out sasa unataka ati tena sasa tukusaidie.
Kweli kweli. Huko nje ni kungumu.
Huko nje ni kungumu. Ni kubad. Si ndio vijana? Ni kubaya sana. Hata huku rais anatuambia eti atasaidia watu wenye wajiwezi, lakini hakuna.
Hakuna bana.
Sasa ndio nawaambia hata ukisoma huko ujue hata kuongea na Mwingereza sometimes unaweza angukia. Hiyo unaweza angukia. Swali lingine nilikuwa nataka kuelimisha wa jamii ya Mkisii. Kisii na Nyamira. Kisii mzima, ndaya ya Kisii. Nataka kuambia sisi Kisii tuko na leader wetu mmoja na mnamfahamu vizuri. Ni Fred Okengo Matiang'i, Na yeye ndio na tunaombaomba hivi, yeye ndio atapewa flag bearer. Kwa hivyo nawaomba Wakisii to behave. Tuko na candidate wetu vile ni kaunti zingine zinafanyanga. Kama vile Rift Valley inafanya, inajua iko na candidate. Na of which huwezi enda huko Rift Valley utoe huko nini, upige kura against. Si sasa sisi tuko na first priority, tuko na candidate. Tunafaa tupewe hiyo priority ya kwanza, tunafaa tupewe. Ndio tuarafa tufanye nini? Ndio tuende hizo kaunti zingine kutafuta. Kwanza Kisii sisi tunaweka ndani yote. Kama unajua wewe uko mlengo ingine, sisi hiyo mlengo hatuijui. Sisi tunajua mlengo
Tutakutuma home na mirengo zako.
Sisi hata kama utachenga manyumba, ufanye nini, uunde mabarabara, sisi tunatambua tuko na candidate.
Mapema.
Wakati tuko na flag bearer, kama atapewa flag bearer, lazima tumpigie kura. Na sisi wenyewe lazima tuonyeshe umahiri wetu. Lazima tujitoe mwanga, tuseme huyu ni mtoto wetu, lazima tupige zote zinaingia ndani. MCA paka wapi? MCA, County Assembly, the Women Rep, ni Senate, Member of Parliament, ndio? Na hiyo ya president. Yaani inatoka yote kutoka Kisii.
Pia governor. Tunafanya wash wash.
Hiyo inakuwa 3 piece.
Tuna clean. Yani, hakuna, hatutaki mambo ingine.
Inakuwa 6 piece. Hiyo yote inatoka hapa Kisii. Tusianze kuanza kusema ati oh, hii si kitu tunakuja kuambiana. Wacha tuseme ukweli. Huyu mtoto wetu sisi watu watatusaidia wakati sisi tumejisaidia.
We want change. Kweli kweli.
Huwezi saidiwa kama sisi hatujasaidia. Zamani tulikuwa tunablokiwa hapa. UDA inakuja na tublock. Raila anakuja na of course Raila hapa ilikuwa ni zone yake. Hata tulikuwa tunatambua hapa Raila ni Nyanza, hii zone ni yake.
Nyanza ni yake.
Na kwa hivyo naomba wale wenye wako Nyanza mjue mko na candidate wa Nyanza. Baba baada alienda, lakini kuna baba mwingine amekuja. Kwa hivyo tukuwe na ile respect.
Kweli kweli.
Tupige kura yetu ndani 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 kwa Fred Okengo Matiang'i. Yeye ndio tunapea next. Sasa maisha mnaona imekuwa ngumu. Huyu jamaa akichukua hivi maisha inakuwa rahisi.
Mambo itakuwa ngumu sana.
Itarudi kuwa rahisi. Mimi nilipigia Rais William Ruto kura. Juu mimi nilipiga analysis yangu nikamaliza. Lakini sasa vile nimeona maisha imekuwa ngumu, mimi sikuwa nataka hata anisaidie.
Lakini kura ingine
At least maisha iunde. Vile alisema atatoa mama mboga huko chini, bwana boda boda, sisi kama sisi tunabebanga mizigo, maisha itakuwa rahisi. Lakini sasa hakuna maisha iko rahisi.
Maisha imekuwa ngumu zaidi.
Maisha imekuwa hata zaidi.
Ah, wewe haya.
Ni heri tuseme wacha tubadilishe government ingine, tuone nayo kama itakuwa inatafuta ma friends kutoka huko nje watuletee pesa at least tufanye nini? Waunde ma create jobs, watoto hao wadogo wadogo waingie. Juu hakuna hata ukisoma hakuna penye unaenda.
Kuna job opportunity.
Hata ukisoma ukimaliza shule, nowhere you are going. You come here town loitering, loitering, loitering. At the end of the day unaenda kwa nyumba unalala na hakuna kitu unafanya. Wengine wanaamua hata ku make suicide. Because maisha imekuwa ngumu. Kwa hivyo kitu nataka kuomba wale Wakisii wetu wenye wako hapa Kisii. First thing nataka mfanye, tukue na nidhamu, tukue na heshima kwa mtoto wetu first. Mambo mengine itakuja baadaye. Ule mwenye anasema ati yako huku na huku na huku, hata aleta pesa. Pesa wacha atupe. Wacha wasiage hata siaga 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 hata vile tano tano tano. Warushe kila mahali. Lakini mkae mkiishi mkijua tuko na candidate wetu hapa Kisii. Tusikuje tuanze kuleta shida hapa Kisii. Na maneno ya kushinda kuumizana ati mimi niko hiyo mlengo, niko hiyo mlengo. Sisi hapa Kisii tuko na mlengo ya tumepewa na Fred Okengo Matiang'i peke yake. Mlengo mwingine sisi hapa Kisii hatujui. Kama wewe unajua uko ODM, hiyo ni juu yako. Kama unajua uko UDA, hiyo ni juu yako. Wakati unapigia UDA, wewe akili yako haifanyi kazi, kumaanisha sisi hatuna candidate.
Na ukiwa watoto mpya ni kama inafaa tu Sema nimesikia hiyo.
Sisi hapa sasa hapa sisi Kisii.
Ukiwa watoto mnafaa kutafutiwa vile tu.
William Ruto honest wakisimama na Fred Okengo Matiang'i. Fred Okengo yeye atasema anatoka wapi? Na watu wao wamempea. Alafu unasikia Ruto anasema tena nimetoa watu hapo penye anatoka. Hiyo si itakuwa nonsense.
Working.
Itakuwa umbwaki. Hiyo itakuwa ufara bana. Tusikue hivyo. Tujiheshimu na tuheshimu kijana wetu.
Very.
Fred hata sisi hatutaki, mimi hata kwanza sitaki Fred anisaidie. Lakini aende huko atafute njia yenye anaweza rudisha maisha irudi chini. Sasa hii finance bill yenye inaenda kutoka hii ni mwenda kabisa. Finance bill nyingine mbaya sana hata ni ya 2024. Hii finance bill inaenda kutoka ndio mbaya. Hata paka wanyama.
Hao wanyama tunapendanga kununua chakula waende wakule. Sasa amerusha VAT huko. Animal feeding. Sasa hii animal feeding tutakuwa tunatoa wapi? Eh? Eh?
Anafinya kila mahali.
Anatugusa huku kwa mbolea, anasema mbolea ni free. Sasa hii animal feeding itatoka wapi?
Haya.
Mayai huko ya kuku, kuku hii chakula ya kuku hii tena tunanunua tupee kuku ikule ndio tupate mayai. Na anajua yeye ameishi akifanya hii biashara ya kuku, akiuza mayai. Alipata hiyo mayai iko hiyo iko inataksiwa. Alikuwa ananunua chakula ya kuku ikiwa bei ya chini. Sasa hii sasa yeye ameweka bei ya kuku hiyo nini hiyo chakula ya kuku sasa iko bei iko juu. Amerusha VAT huko.
Very expensive.
Sasa hawa mama hiyo mayai okay, waende wanunue hiyo chakula ya kuku, mayai watauza ngapi? Si mayai tutaanza kuuza 50.
Mo?
Nani atanunua? Nani atanunua? Kwa hivyo tunataka kuambia Rais William, sisi ati tunasema tunakuhate, ni venye kazi imekushinda. Sisi hatujasema tunakuhate, wewe tunakuheshimu na tunajua wewe ndio president wa Kenya. Lakini swali moja yenye hujui ni ile hujui kumanage nchi yetu vizuri.
Kweli kweli.
Hiyo ndio shida peke yake. Mambo mingi ni ile unaahidi mingi mpaka ingine tuna assume, tunasema rais kaa hii ni kama pesa haiko. Tuna assume, lakini tuseme ukweli, Rais William Ruto, hii nayo hujaipanga vizuri. Hii nayo umetufinya bana.
Ametufinya.
Hii tukisema wewe hii kazi imekuwa ngumu kwako, wacha kupiga kelele, wacha maybe kusikia vibaya. Hata watoto wamesema ati nini nini, hata chakula imekuwa hawana chakula kwa shule.
Hawana chakula. Hata nyumbani pia hakuna chakula.
Eh?
Sasa
Hata nyumbani hapa sasa wanakuja nyumbani wanakuja kukula nini? Tutatoa wapi chakula tuwape?
Kasongo,
Kwa hivyo ndio tunakuomba Rais William Ruto, please.
do something.
Next kama tunaenda election, tuacha tu tuchague penye tunajua tunaenda kuchagua.
Hata si kumuomba, hakuna kumuomba. By fire by force.
Ni tunasema next ule mwenye tunachagua atatusaidia. Tunajua vizuri sana. Juu tunajua kuna shida mahali. Shida yenye iko hapa Kenya ni shida tu moja. Eh? Corruption iko juu,
Bribery, corruption, theft.
bribery iko juu. Hata ukiona hao watu wa Three Bench Church, hao wote kwanza walikuwa wamebribiwa, wameanza kusema ati Riggy G amefanya nini? Ati Riggy G hiyo kesi alimpeachiwa kwa njia mzuri. Na hata wako nini, hata public participation hata hatukwenda, hata iko happen.
This haiko happen. Never happened.
Lakini sasa wao wanasema ati aliimpeachiwa vizuri.
Ah.
Eh?
So,
Sijui walitokea wapi wakajifix tu hapo the Three Bench Church. Wakajifix tu hapo. Lakini yale yenye mlitoa uamuzi yenye mlitoa jana, sisi tulisema mliamua, lakini tuwaongoje tu.
but those judges, they're not judges, they are politicians. I came to notice. No, wale si judges, ni politicians.
Walikuwa politicians.
Wale si majaji.
Sawa, Kenya ikiendelea hivi kuweka ma politicians kwa machachi, hiyo sawa ni sawa.
Sawa.
Eh?
Tamua
Tu sisi tulikuwa tuna expect wa church huku na huku wa church tu, yani wa balance.
kwa balance kweli.
Lakini sasa balance yenyewe ilikosekana jana. Kwa hivyo tunasema ile verdict mlitoa jana, sisi tulisema ni sawa tu. Kwa leo mimi nilikuwa na hayo, nashukuru San Siro, haya mnatusaidia sana.
Huyu amekuwa na pressure sana, acha zungumze.
Ah, Bunge power.
Pressure ipungue. Power.
Bunge power.
Power.
Hapa niko na mambo ya kuongelea, mambo manne.
Zungumza.
Mwanzo tuseme one term.
One time.
One time.
One term.
One time.
One term.
Kombo.
Mimi ningependa kuambia rais, not even your money, not even anything can make you be a second term president in this nation.
Tell him.
President Ruto, penye unaniona nasema hivi, hata hizo pesa zako, kila kitu uko nayo haiwezi kufanya ukuwe rais tena kwa hii nchi.
Anakuona. Mwambie tena asikie. Unajua bado hajasikia.
Were it not for Riggy G, kuna zenye alikuletea, haungekuwa rais hii Kenya. Na makosa ulifanya ni kumfurusha. Vile ambavyo ulimfurusha, na sisi wembe ni ule ule. Next year mwezi wa 8 nyumbani. Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
Jambo la pili, hii impeachment motion yenye ilikuwa ya Riggy G, it wasn't fair at all, it wasn't fair at all.
Yes. Yeah.
There is no way mnaweza sikiza kesi pande moja. Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
Walisikiza kesi wakati wa Senate. Riggy G akawa mgonjwa, hamkumpea fair hearing, mnampea 50 million.
Wakaendelea.
What's 50 million? Mlisikia ni pesa sana? Mlisikia ni pesa sana? What's 50 million kwa mtu kama Riggy G? Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
Siku hizi judiciary no justice.
There is no
Judiciary no justice.
The heavier the pocket, the easier way to win the case in court.
Yes.
Hakuna vile unaweza enda. Kuna picha nimeona meme hapo, president amewekwa juu ya court akichungulia penye Riggy G anaenda court. My friend, tunajua you are the man behind the impeachment. Tunajua you are the man behind the ruling yesterday.
Yes.
Kabla utoke Kenya ulikuwa na matokeo.
Kweli.
Ulikuwa na matokeo. Same way wakati alikuwa impeached, ulikuwa Kenya, ulikuwa na matokeo already. Jambo lingine tungesema already saa hizi sisi kama United Alternative Government tushajipanga. Unataka tukuambie is our presidential candidate ndio mwanzo kumwekea kesi kotini? Hatuwezi waambia, that's our secret card. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Jambo lingine, ODM yenye mimi natambua ni ODM yenye iko na Sifuna, ODM yenye iko na Babu Owino, ODM yenye iko na Winnie Odinga, ODM yenye iko na Orengo.
Linda mwananchi. Orengo. Orengo.
Hii ingine sijui ni akina nani na nani, hiyo ni branch ya UDA.
Yaweka mawe.
Bunge power.
Akina youth leader.
Bunge power.
Power.
Youth leader kitu gani? Miaka 9 wewe ni youth leader.
Bana tunashinda hii maneno hii.
Wa nani? Wa nani? Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Hiyo ODM hiyo ingine, hiyo ni branch ya UDA. Wacha kushinda mkijificha eti ODM. ODM gani na gani? Who told you? The spirit of Baba still lives.
Who told you?
The spirit of Baba iko kwa Edwin Sifuna.
Very tunakuona bana.
Mnaniona hapa? Pia mnaniona vizuri, kameramani? Mimi ndio Sifuna pia.
Wewe ndio Sifuna.
Sifuna wa Kisii. Mimi ndio Sifuna wa Kisii baba.
Kweli kweli.
So ODM tunatambua sisi. ODM tunatambua sisi ni ya Linda Mwananchi, iko na sauti ya mwananchi, iko na fikra zote za mwananchi, iko na malilio ya mwananchi. Jambo la mwisho, jambo la mwisho.
Zungumza.
Juzi mumeshika Eric Omondi.
Eric Omondi.
What Eric Omondi was doing was totally fair.
Achieng.
Alikuwa anapelekea wananchi mitungi ya kuchota maji.
Ya kuchota maji.
Nyinyi kama serikali sijui mlifikiria nini? Mimi ni mmoja wao, nilikuwa mfaidi wa hiyo mitungi.
Watu wanakufa kiu.
Aliniambia akikuja Kisii ataniletea mitungi. Mkiendelea hivi, hiyo mitungi hatupati.
Hata hujapata mpaka sasa.
Hii serikali mumeshindwa, mumeshindwa, poor governance from top to bottom. Shule zinachomwa, Ministry of Education umeng'edhia, umeng'edhia. You don't want to address this issue.
Ameng'edhia.
Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power. Power.
Bunge power! Shule zinachomwa, serikali imenyamaza. Shule zinachomwa, Ministry of Education imenyamaza. Why have you not done? Mnakifanya hapo nyinyi mnajua kila kitu. Why do public participation? Mtuambie mbona shule inachomwa.
Very true.
Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
Tumalizie mambo na Ebola.
Zungumza.
Hii pesa yenye ilikuwa inakuja ya Ebola, ukipiga hesabu kila mwananchi anapewa shilingi 29.
29.
Ndugu zangu, bunge power!
Power.
Bunge power!
Power, power.
Bunge power!
Power.
Nikuulize, nikupee ugonjwa na shilingi 29. Nitakuwa nimekusaidia nini?
Hakuna.
Nitakuwa nimekusaidia nini? Tulikuwa na COVID, kulikuwa na mambo na swine flu.
19.
Tumekuwa na pandemic hapa Kenya. There is no single day kumewahi jengwa quarantine hapa Kenya. Hata COVID ilikuwa global, hakukuwa na quarantine yenye ilijengwa mahali. Sisi kama wananchi hapa Kenya tunaambia serikali ya USA hiyo pesa mlipeana hatuitambui.
Wa reverse, wa reverse, wa reverse, wa reverse.
Jambo lingine, bunge power, bunge power.
Power. Power.
Kasongo tunatambua hii mambo ya mambo na COVID, mambo na Ebola, hiyo ni G2G, government to government business.
Yes.
Mnatuletea ugonjwa kwa sababu serikali yenye unaongoza mmepata pesa. Hiyo ni G2G. Venye mnafanya biashara ya mafuta ndio mnataka kufanya biashara ya Ebola.
G2G.
Hapa Kenya so far so good, hatuna kesi ya Ebola. Mkituletea mjenge quarantine, mwanze kutuwekea mambo mingi mingi, mara lockdown, mara curfew, mwanze kutukimbisha.
Yeah.
Na sisi hatukwenda kuchukua hiyo mambo na Ebola. Tena tunasema rais, kama unasikiza, sikiza ground, sikiza ground.
Sikiza ground.
Tunasema hivi, bunge power, bunge power.
Power.
Tunasema hivi, hii Ebola ijengwe Sugoi, hii Ebola quarantine ijengwe State House.
Hey. Hiyo quarantine, hiyo quarantine.
Huko Laikipia ni mwananchi, huko Laikipia ni Wanjiku, huko Laikipia ni Kamau, mwananchi mdogo hana pesa ya kujitibu, hana pesa za kununua dawa ya malaria.
Nije.
Ukimletea Ebola unataka akufe? Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Saa hizi tuko na uhakika mnataka kuleta hiyo Ebola ndio mwanze kusongesha mambo na vote, mambo na kupiga kura, msukume mbele.
Postpone.
Tuko rada, tuko rada na tuko rada, tunakuona, tunakuona.
Tuko koramba tada. Koramba tada.
Unataka kuleta Ebola ndio usongeze election Iende mwaka ingine.
Very.
My friend, my friend, hiyo huwezi pitisha moto.
Ni one term.
Hiyo huwezi pitisha.
Sema one term.
Sisi cha tunajua tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujayo, asubuhi na mapema ushaenda Sugoi.
Sugoi. Very.
Hata saizi penye huko unafaa ufanye clearance. Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
Kitendawili!
Tega.
Kitendawili!
Tega.
Kitendawili!
Tega.
If I'm not flying, I am lying. Whom am I? Kitendawili!
Tega.
Kitendawili!
Tega.
Kama siko kwa ndege na wadanganya, mimi ni nani? Mimi ni nani?
Tuambie.
Mimi serikali hatuiogopi. Serikali hatuiogopi. Mkiona mtu kujie, huwezi shinda ukishika kila mtu.
Wewe sasa si utegue kitendawili.
Hiyo si mnajua ni Ruto.
Kweli kweli kweli. Sasa ai Kasongo.
Hiyo si mnajua ni Ruto. Hiyo si mnajua ni Ruto. Saa hizi ameenda kudanganya, ameenda kuchukua loan. Nimeona leo alikuwa sijui ni Belgium, sijui ametoka huko ameenda wapi.
Hey,
Sisi hatujamtuma. Sisi kama wananchi hatujamtuma.
hatujamtuma loan.
Sisi tulimchagua atufanyie kazi hapa. Imemshinda, umeanza kutembea. My friend, tuko na shida mingi sana.
Touring after touring.
Hii finance bill we reject.
We reject it.
Bunge power!
Boldly. Power.
Bunge power! Bunge power! Unasema aje kuhusu finance bill? We reject. Ama namna gani? Ama namna gani?
Yeah, reject. Tume reject.
2026 finance bill we reject. Hii ni mbaya sana hata kuliko ya 2024. Tuambiane ukweli. There is no way mtu anatuma 1000 akate 167.
Tutabadilisha
Hesabu inaingiana.
bana.
Hesabu inaingiana.
Haingiani, haingiani. I add up.
Hesabu inaingiana. Shamba yako, shamba ya babu yenye babu anakuachia, uachie watoto wako. Eti sasa kanjo wanaikujia, wanakupea hiyo lease.
Unailease. Wanakulease for 99 years.
Hiyo lease.
For,
Lease iki expire inakuwa liberty at the government iamue kupee ama isikupee.
that's bullshit.
Hiyo ni land grabbing.
Amepe mwingine.
Hiyo ni land grabbing. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Hizo affordable housing hatuzitaki. Nani anataka affordable housing hapa Kisii?
Mimi naona
Nani anataka affordable housing? Hatutaki. Hamwezi kama mnakata civil servant pesa ya affordable housing na yeye mwenyewe huyo mwalimu. Ona civil servants wanang'ang'ana na loan, mshawakata. My friend, hatutaki affordable housing.
na matax kama motherfucker. Matax mingi sana.
Tax zenye umeweka hapa Kenya, my friend, hatutaki. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Acha nimalizie nikisema hivi.
Mali.
Mwaka ujao wakati kama huu kampeni itakuwa imeanza.
Hey.
Adui ni mmoja.
Nani?
Adui ni mmoja.
Nani huyo?
Adui ni mmoja.
Ni nani huyo?
Adui ni mmoja. Adui ni mmoja. Adui ni mmoja.
Nani huyo?
Sema jina. Sema na sauti. Sema na sauti.
Anakonda. Anakonda.
One term.
Anakonda.
One term. One term.
Anakonda.
Wewe na hizo chama zenye umemeza, nyinyi nyote one term. Hiyo ODM yenye kama kwa UDA, hiyo ni branch ya UDA. Hiyo Ford Kenya, hizo takataka zote za chama zenye ziko hapo, hapa hakuna chama. One term.
Kweli kweli. One time.
One term.
One time.
One term.
One time.
Kasongo, mwaka ujao wewe tunamalizana na wewe, hata hakuna kesi hapa, hakuna kesi hapa, waja hata chai wewe, tukimalizana na wewe unafunguliwa makesi zote, utume Kamiti.
Asubuhi. Chai atakunywa wapi? Sugoi. Haya. Kamiti tena si Sugoi.
Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Umetuumiza sana sisi kama wananchi.
Kweli kweli. Kweli kweli.
Kuna ndugu yangu hapa alikuwa ameongea mbele yangu, yeye ndiye Mkenya wa kwanza nimesikia akisema alipigia Kasongo kura.
Eh?
Mimi kama Derek, na akili yangu timamu na mwili wangu na familia yangu yote, hakuna siku tunaweza pigia Ruto kura. One term, one term, one term.
One time. One time.
Tumalize tukisema hivi, Kasongo, you are a one term president, you will set an history in Kenya with your entire cabinet.
Yeah.
Bunge ikivunjwa ndio utajua haujui. Hata Kimani Ichung'wah sasa wanakunyonya. One term, one term, bunge power, bunge power.
One time. One time. Power. Power.
Aende asiende, aende asiende, aende asiende.
Aende. Aende.
Wananchi wamesema, si mimi nimesema. Hii si chorus. Hii ni bunge ya 045 wanasema uende, 046 wanasema uende, 01 mpaka 047 wanasema uende.
Kikao 45.
Wewe na vijana wako, wewe na Spana Boy, wewe na manamba wako, mnaenda. Asanteni sana. Wamezima stima kwa sababu tunasema ukweli.
Sema jina, sema jina.
Kwa majina anaitwa Derrickson Nyangena aka San JJ. Wakati wa maandamano nilikuwa Nairobi nikitetea wananchi, na kwa kweli ulinisikiza ukaamua kutoa shilingi 10. Hata siku nataka kutoa shilingi 10, Inataka utoe pesa ya kutosha. Hakuna venye unaweza ongeza shilingi 50 utoe shilingi 10. Wewe kama Kasongo, hii mafuta hii mwezi isijaribu kupanda. Mafuta isipande. Mafuta isipande.
Haitapanda.
Mafuta isipande. Ikipanda tunaandamana.
Tutaandamana.
Ikipanda tunaandamana. Kuandamana ni haki yetu. Kuandamana ni haki yetu. Tunaandamana hadi State House. Bunge power! Bunge power! Bunge power! Asanteni sana.
Bunge power. Bunge power. Kwa majina ni Kamanda Calvin Omoisiege Sora Koruga Agusi. I'm an activist.
Wewe bro, come.
I don't have much to say, but mambo yangu ni chache. Kwanza kabisa inaenda kwa wazazi na walimu. Ministry of Education imefail. Kitu ya kwanza imefail, wanafunzi wana strike, then waziri anasimama na anasema wanafunzi wa have negotiation with teachers about exams. That's bullshit. Mwanafunzi, kazi ya mwanafunzi ni nani? Mzazi akutafutie fee, akupeleke shule, uende uchome shule, then useme wa negotiate kukuletea exam. Hiyo ni upuzi. Jambo la pili, mambo ya impeachment ya Riggy G, acha Riggy G apumzike. Haezani na hii vita juu hata saizi kuna ubabe.
Hapana.
Kuna ubabe, hakuna juu we failed as a nation, as a nation, our judges, our lawyers, they have failed.
Riggy G asipumzike, ako sawa. Hapana.
They can't, they will never protect us and they are not ready to protect us. So Riggy G ajue ni yeye wananchi wanamjua. So hiyo ni mambo ya Riggy G, hiyo tu apumzike hiyo. So hapa Kisii tumeamua ni one term. First of all, Arati. Arati ameanza project sahihi, na mi upendanga kumwingilia juu ninajua ameanza late kazi yake. Kazi ameanza this year kazi tulikuwa tumebakisha one year tumalize hii maneno. Tumebakisha one year tumalize mambo ya kujenga nchi, tuanze mambo ya campaign na ku choose new leaders. So Arati, kama utafanya kazi hiyo siku ikifika, tutafungua file tuone ni projects ngapi umefanya, projects ngapi umebakisha. Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Sasa mimi ningeimbia kwanza Kasongo wimbo na niimbie Arati wimbo. Sawa, mutani second.
Sawa sawa, kama ni sawa ni sawa.
Sawa. Si ni ile tu yetu. Matiang'i Toma.
Tuoma.
Toma Ruto.
Tuoma.
Matiang'i Toma.
Tuoma.
Toma Ruto.
Tuoma.
Omo
Umubunene.
bunevirenge.
Tuoma.
Ni hiyo sasa. Sina leo nilikuwa nao machache tu.
Bunge power.
Power.
Mimi sasa nimekuja, nilikuwa nasema pole pole.
Sawa, iko sawa.
Mimi nasema kwamba naongelea hii impeachment ya Gachagua. Gachagua ilikuwa sawa, impeachment yake ilikuwa sawa. Ilikuwa sawa, si ati ilikuwa sawa, ilikuwa sawa. Kama aliona kama haikuwa sawa, aende Court of Appeal. Akishafika Court of Appeal kama si sawa, aende Supreme Court. Supreme Court. Kwa saizi mi naona ile pesa yenye alipewa hawakumfanyia vizuri katika Senate, walimpea 15 million. Hiyo 15 million mimi kwangu namuomba aweke kikapu ya Matiang'i ikuje tusaidie kwa campaign. Na saizi nimeona ni vizuri ametolewa 50 million. 50 million na ni vizuri alitolewa hiyo, akuwe impeached, akuje atusupport huyu mtoto wetu hapa, huyu anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Sasa wacha niwaambie saizi, on Thursday president wetu atakuja hapa Kisii na atakuwa hapa roundabout ya Capital. Tutakuwa pale kwa mkutano wa kuchangia shule fulani, and then tukitoka pale tutakuja hapa na atakuja na incoming governor, na mnamjua, si mnamjua ni nani? Ni Machogu.
CBC.
Shibishi ataingia hapa na atahudhuria watu.
Machogu Tuoma.
Tuoma, Machogu Tuoma, Machogu Tuoma, Matiang'i Tuoma.
Tuoma. Tuoma. Tuoma.
Sasa on Thursday naomba wote watu wenye wako kwa Matiang'i wote wakuje kwa roundabout tushangilie president wetu na incoming governor wetu Machogu. So mi naongelea hii kitu ya wanafunzi kuchoma shule. Manze, hapa nje ni kubaya. Nyinyi watoi bana, hapa watoi, nyinyi wa wanafunzi kama umefika 16 years, toka shule, Kuja tukutafutie bibi uoe, muache mambo ya kusoma. Hapa nje ni ngumu. Ingia kwa class.
Nje ni kunoma.
Someni.
Soma kwa bidii.
Wacheni hii mambo ya kuchoma choma shule. Ukichoma shule saizi unaumiza mzazi wenu. Mzazi ndiye atakuja hiyo gharama yote ni mzazi. Mi naomba nyinyi kama umefika above 16 years, kuja hapa nyumbani tukutafutie bibi uoe, uache kuchoma shule. Na hapa nje ni kunoma na hakuna kazi. Shikeni kitabu soma bwana.
Viboko irudi shule.
Wachana na viboko irudi shule.
Hapo ndio Viboko irudi shule.
Mimi naomba waziri wa elimu ama huyu president huyu wetu huyu mwenye atakuja kuondoka, mi naomba aweze kufuta wale wote wamesimamia elimu. Na saizi nikisikia kuna wengine wamechenjiwa, kuna wengine wameanza reception zimeshafanyika. Sasa mi naomba waweke watu wenye wana understand mambo ya elimu, na ili tusipoteze watoto wetu shuleni wakichomeka. Mimi naomba hivyo, Wakenya mkuwe watulivu, na wanafunzi nyinyi kama mnakunywa bangi kwa shule, viboko wacha sirudi, tuwatandike, na hapa tuwarekebishe kabisa. Wananchi power.
Power.
Sasa mi naona hivi, nyinyi hiyo siku ikifika on Thursday, kujeni nyinyi wote kwa roundabout tushangilie president wetu Fred Okengo Matiang'i na wakiwa na governor wetu, incoming governor huyu anaitwa Machogu, na yeye ndio tunaenda kupigia yeye kura katika hii hapa. Asanteni.
Nitoe speech vizuri sasa. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Sasa mimi nilikuwa nakaribisha our president Dr.
Fred Okengo On Thursday.
Fred Okengo Matiang'i. Yule jamani mchapakazi. Tukijaribu kucompare Matiang'i, tuweke Matiang'i hapo, tuweke Ruto, tuweke Riggy G, tuweke huyo wa PNP, Natembeya, Eugene Wamalwa, Bana, hakuna mtu anaweza compete na Matiang'i.
Natembeya, tuweke Eugene Wamalwa, tuweke Martha Karua. Matiang'i.
Let's be honest. Unless waamue kuiba kura. Na sisi kama Wakenya tumeamua kuchunga kura, Kuchunga kura Hapa Kisii bana, mimi napenda Kisii nione, unajua Kisii bana, tuko na hadi CBK.
Na kura tutachunga. Lazima. Kabisa.
Kisii it's a business area.
Area.
It's a business center, si ndio?
Yeah.
So tuna expect do ikuwe na circulate. Tuone ma industries zikifunguliwa huko kando. Bana, unajua tuko na the best soapstone in the world. Iga Tabaka. Ndo bwate bana, unaona hapa Tabaka tuko na the best soapstone.
Kabisa.
But Wakisii kama intwe buna Abagusii imetu benefit na nini? Saizi security iko, security ya president inatumia more than 20 million akiwa within hizi touring za within Kenya. Je, hizo za outside Kenya security inatumia pesa ngapi? So kama nchi inalia hakuna pesa, hizo pesa zinaenda kwa zenye rais mtukufu anatumia kufanya touring ni zinatoka wapi?
Wapi?
So sisi we are very serious on choosing 2027 leaders. We are going to open a serious file from the ground. From our small MCAs huko. Otakera Monyenye. Monyenye hajafanya kazi. Monyenye amekaa in this seat since
Si hata mimi nimetosha.
Wewe umetosha mzee.
Si nimetosha.
We are ready to support that person who is ready to work for us.
Na tuko pale. Yes.
And we want serious leaders. Monyenye hajafanya kazi. Zaheer ni handouts, ni Kupeana do, handout, handouts.
Ni ya kupeana pesa.
Arati pia the issue of goonism.
Hiyo ndio tumekemea.
Bana, Huwezi sema kila mahali ni goons. I have a certain video niliona baadhi ya vijana wanapewa panga na rungu. Unapewa panga, rungu na thao mbili.
Kwa nini?
Panga, rungu na thao mbili. So thao moja ni ya panga, thao ingine ni ya rungu.
Kwa nini?
Sasa sijui mambo iko aje. Tumechoka this issue of goonism. If a serious MCA mzima anaweza kupigwa, kutandikwa na kujeruhiwa, hiyo ni makosa na hiyo ni uongozi mbaya.
Hapana. Tumekemea. Mbaya sana.
Sisi kama wananchi wa Kisii na sisi kama vijana, sisi kama ma-Gen Z, we are going to condemn that. Na kama wameamua ni goonism, waamue sasa, tuamue tuingie kwa ground na mapanga na marungu.
We know.
Tutaumia, tutaumia.
Tutaamua. Unajua hakuna security Kenya. Hii issue ya activist kushikwa.
Hii hapana, tunakemea.
Eric Omondi anashikwa. Jana niliona Maraga. Maraga analia hiyo shamba.
The president of court.
We. Bana, imagine the president anashikwa juu ya wanatoa shamba.
Hapana. Hapana.
Uliona hiyo shamba?
Wanafaa kumheshimu.
What's that?
That's
Sasa kumekuwa na utumiaji mbaya wa vyombo vya dola. So kindly our government check on that issue of goonism. Kama mmeamua kutumia goons, tuambie sisi kama wananchi, tuanze kutafuta mapanga zetu. Sisi Wakisii tulifunzwa kutumia chisa
Chinko, we have chinkororo.
Wewe chisare we can use, tunaweza tumia mikuki sisi.
Yeah, lakini hiyo hatutaki.
Mikuki na hatutaki, hataki kwenda kwa hiyo njia.
Sisi ni watu tunataka tu tunafuata law.
Kama ni war, if ukiamua ni war, we can give you a good war. So please Arati, tunaomba ulete amani Kisii. Tunaomba ulete upendo Hii Kisii ni mahali, by the way, it's a peaceful area.
Katika Kisii.
Kisii ni mahali hakuna mtu anaweza tandikwa, hakuna vita za one term na two term.
Hakuna, tunakaa peaceful.
We are very peaceful.
Ndio.
Please, our leaders, we love you and we are ready to support you if and only if umefanya kazi. Kama hujafanya kazi, wewe ni one term. Thank you.
Mimi wacha niongelee huyu gavana wetu Simba Arati. Yes, Simba Arati wewe ni mzuri, lakini mimi sijaona mahali yenye umekuja ukaongelea hii kitu ya goonism katika Kisii, na hao watu wanakuharibia kura, yeah? 2027 wanakuharibia kura. Angalia sasa, ukifika wakati huu sasa tunaelekea election, unafaa ukuje utoke nje uongeleshe watu vizuri, uongeleshe na mambo ya goonism ukatae. At least sasa angalia, mimi nikipigwa ama mama fulani hapa akipigwa, ama tuseme kuna jamii fulani mtu wao amekufa, kama sasa tuseme kama huyu alipigwa, huyu MCA, huyu soja, huyu mwenye alipigwa, kuna wale alichaguliwa, akaweka katika MCA, katika ward yake. Angalia sasa watu wake wako bitter, wanasikia vibaya sana. Mimi nakuomba Simba Arati, gavana wangu, kuja toka nje, tembea kwenye ward yake, uongee na watu, waambie pole, hiyo kitu atashughulika, ataongelesha, uongeleshe watu vizuri na ili waweze kutoka. Mi naomba Simba Arati, kuja toka nje, hatutaki mambo ya goonism. Saa hizi angalia hapa Kisii, ni place of milk and honey. Kila jamii inakuja Kisii, Wahindi, Wapokot, kila mahali wanakuja Kisii kwa sababu Kisii ni peaceful land, milk and honey. Mi nawaomba tu Simba Arati, kuja Kisii, toka nje, ongelesha watu vizuri, mwambie goonism hatutaki Kisii. Hao watu wachache tu, wachache, wachache. Na sisi hapa Kisii tuko karibu milioni 1 na tutaenda kukupigia kura. Angalia sasa hivi mimi nitaenda kuogopa kwa sababu utoki nje uongeleshe watu vizuri, ukemee hao watu wote washikwe, kwa sababu tunaishi katika nchi ya law, tunafuata sheria na hii sheria yenye tunataka. Please Simba Arati, toka nje. Watu wanalia, wamama wanasema hapana, hii ni nini inaelekea? Na hii ni kwa sababu hao watu wadogo hawa wanaendelea kuua kura zako, kura zako zinaenda kudidimia. Mi nakuomba Simba Arati, toka nje, ongeleza watu vizuri, kuja kwa roundabout hapa useme tafadhalini, nimesikia goonism iko hapa Kisii, naenda kuangalia maneno, na hiyo itakuwa sawa na nchi itaendelea. Hiyo ndio kitu tunataka katika hapa Kisii, kwa sababu you are the president of Kisii County. Toka nje, ongelesha watu. Wewe uko na akili. Ulipigiwa kura mingi sana, eh? Karibu ilikuwa kura ngapi hivi yenye Arati alipigiwa?
Alipigiwa kura mingi.
Ni kura ni mingi. Hao watu wote saizi wanaumia kwa roho kwa sababu hawajaiona kitu Kisii kitendeka, kuna goonism.
The issue of goonism.
Tukemee Arati, please toka.
It's an abomination.
Unajua kuongea, wewe ndio president wa Kisii. Toka nje, ongelesha watu, ongelesha wamama, eh? Na mimi naongea hivyo kwa sababu mimi ni Mkenya na mimi nakaa Kisii na mimi nitaenda kuvote, kwa sababu ukiangalia watu wakiuliwa kila siku si vizuri, eh? Wanaendelea kudidimia kura zako, eh? Katika jamii fulani, katika ward fulani wanaendelea kuumia. Toka nje, zungumza na watu, wale watu wote wenye wako goonism yenye unasikia katika jina lako, hatuendi uko na goonism, toka nje, ambia wa Kisii County, waambie hakuna goonism.
Na hao wote wenye wanashukiwa washikwe, Protect.
Protect your name, Arati.
Na hii kitu tunaongelea kitu kama hii jana Maraga akishikwa. Sikufurahia kwanza. Maraga alitetea wana wa Kenya wote jumla. Angalia alinanullify ile kura ya 217. Hii ya alinullify. Hii kura Maraga is the only Maraga ndiye ndio wa kwanza kupandusha ile kura zenye zilipigwa 27, it was two odd ile yenye ya Raila tukarudia kura.
Yeye Yeye
Ilikuwa 207 ama you know 207 2 Hiyo ni ya juzi.
Yes, ni ya juzi. Yeye wakiwa na Hii ni ya juzi.
Ile Uhuru, Ile 2017. Sasa lazima David Maraga akuwe respected na ili na vitu ndio ziendelee poa. Kwa hayo machache mimi nakuomba rais wetu toka nje, leta amani katika nchi yetu na sisi zote tuendelee vizuri. Hayo tu ndio nilikuwa nayo, na nakuomba Mwenyezi Mungu aweze kukulinda president wetu Mr. Arati, na wewe toka nje, ongelesha wa Kisii, ongelesha, you are the president of Kisii, na hilo mambo iendelee poa. Thank you.
Shamaliza.
Tumeshamaliza.